Leo tukijadili masuala ya vijana, lakini kidogo tuangalie swala hili kwa undani zaidi. Sijui kama ulisikiza wakati Chebukati alipokuwa akitoa sajili ama ile rekodi ya watu ambao wamesajiliwa kuwa wapiga kura na kutaja kwamba wale ambao wanaenda kupiga kura ni asilimia 39, vijana ni 39 point, wacha nipate kwa hakika 39.8%. Hao ni karibu 40% ya wale ambao wamesajiliwa kupiga kura. Wewe kama Meraba, unafikiria hili litaathiri uamuzi wa ambao utafanywa katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9? Vijana sauti yao itasikika ama haitasikika?
Hilo ni suala la maana na ni kweli vile alisema, vijana wengi hawapendi kujitokeza kwa kupiga kura. Wanakuanga kwa muda huu wa kufanya kampeni, wa kufanya siasa, mko pamoja, lakini ile muda ikifika wanafaa kujitokeza wapige kura, wachague kiongozi wanataka. Unapata wapigi, unapata wengi wao wanapiga ni wamama na wazee. Vijana ni wadogo, percentage yao ni ndogo sana wenye wanapiga kura.
Na hii shida inaanzia pale kwa registration. Kwa nini hawaendi kujisajili sasa? Kwa sababu usajili ndio kitu cha maana sana. Ukifikiria wewe kama kijana wa mwenzao.
Ndio wanakuwa wagumu kidogo, mara wanakuambia wako busy, wengine ukiwaambia shika, pata kadi ya kupiga kura, ndio hii ndio nguvu yako, hii ndio hiyo ndio itaongea mbeleni wakati wa kupiga kura, na wewe unakuwa na sauti kama ya, wewe ndio na wewe pia unakuwa na sauti. Unapata wengi wanakuwa wanasema wako busy sana, lakini kwa mambo mengine wanajitokeza, lakini kwa kupiga kura hawajaipea kipaumbele kama jinsi zingine vile wanavyofanya.
Wewe sasa kama wale ambao wanatafuta kiti, umekutana na vijana ukazungumza nao, wanakuambia nini sasa hivi? Ama wakati huu wanaweza kutu surprise, pengine watajitokeza kwa wingi hao wachache ambao wako katika register?
Kwa siasa ya mwaka huu vijana wamejitokeza wengi, ni ile hatuwezi tukajua vile kama wanajitokeza kwa wingi, lakini kuwaona kwa umbali ni kama wengi saa hii wanafuatilia siasa sana, na tunawaambia wasipopiga kura sasa, mara unajua kiongozi hachague, wananchi ndio kuchagua.
Bila shaka.
So wanafaa wajitokeze wapige kura ndio waweze kuwa, hata ukiwa na malalamishi na sisi tukiwa na grievances kutoka kwa wananchi, utapata kuna ushirikiano mzuri kati ya mpiga kura na kiongozi wanayetaka.
Shida za vijana ni nini? Najua tuna sana sana hapa katika Kenya Leo tunapenda kuenda pale mashinani kabisa kwa mwananchi, ndio hatutaki kwa viongozi wa huku juu, kule chini kwa mwananchi yule wa chini kabisa. Changamoto za watu kule chini ni kama gani, hasa zile zinazohusu vijana ambazo zilikusukuma ama miongoni mwa yaliyokusukuma kutafuta kiti?
Nikiangalia kutoka nyumbani kama eneo lenye natoka huko Masimba, Nyaribari Masaba, Kisii, vijana wengi ni ile hawatajituma. Najua mtu anayejituma anakuanga na nafasi nzuri. Maybe anaweza kuwa akijiendelea kimaisha ama unatafuta, lakini ukikaa nyumbani hivi inakuwa shida. Ndio maana unapata wengi hata wanajiingiza kwa mihadarati, madawa ya kulevya, wanakaa hapo nyumbani, mambo na chang'aa hivi, hata kama machief na wale wasimamizi huko vijijini wanajaribu kupigana nao. So, lakini kama sasa wame reduce, tunaendelea kuongeleza machifu wanaendelea kufanya bidii ndio tuone kama kutakuwa na mabadiliko kwa muda huu na kizazi kijacho sasa sisi watakuwa wako na nafasi nzuri na watakuwa wanasikika kwa sauti yao kama vijana.
Kuna sera mbalimbali ambazo zimewekwa na serikali kwa ajili ya vijana kama Youth Fund. Sijui kama umewahi kuijaribu wewe kama kijana ama kuna vile unaufahamu, je, inatumika vizuri, wanafaidika ama ni miongoni mwa zile sera ambazo hawazitambui vijana, kwa sababu unajua mambo ya ajira bila shaka ni kitu cha muhimu kwa vijana.
Kama Youth Fund na kama Uwezo, kama youth women and yeah. So hizo ziko, lakini viongozi pia wanafaa watilie maanani swala kama ile. Wanapokuja hata kijijini wanafaa waongee na vijana waweze kuwaongeza hata kipato kidogo ili wajiendelee. Lakini sasa kama vile hawajapata mwenye anawashika mkono ili aweze kuwapea ile support, unaona hata hawatambui wao wenyewe. Lakini wao pia kama wangekuwa pamoja wangekuwa na shinikizo kwa hao viongozi wenye wako sahi na hata wenye wanakuja wangekuwa wanajadili maneno kama hayo.
Wewe una mpango gani kama kijana ambaye anatafuta viongozi pale mashinani kabisa kwa mwananchi, MCA?
Ya, kama mimi sasa, mimi niko na agenda zangu na ndio naendelea kuongeleza ili waweze kunipea nafasi ile wakinichagua kama kiongozi wao niweze kufanya kazi na wao, nikuwe kama mtumishi wao.
Na nitembee na wao nijue shida ziko wapi, ndio tuweze kusaidiana, ndio tuweze kuinua jamii. Tunajua pahali natoka, na sehemu zingine vijana saa hii wanafaa wakuwe na nafasi nzuri sana, waweze kujiendeleza, na ndio na mimi naendelea kuongelesha vijana zaidi.
Mhm.
Ya, hata kama inakuanga vigumu kidogo kuelewa, huwa wanabadilisha kutoka muda kwenda muda mwingine.
Mhm.
Sometimes unapata wamechange, wengine unaona pale wameko pale pale.
Mhm. Mhm.
No, ni kujaribu kuongea, umejua hii swala ni kuchangiana na kuelewana na kukaa pamoja.
Ni JOSPHAT MERABA ambaye amejitambulisha vyema, amezungumza kuhusu vijana pale Masimba ambapo anawania kiti cha uwakilishi wadi akiwa ni independent candidate. Swala kuu katika mjadala wetu wa leo hasa ni hilo la vijana, na nilikuwa nimekuuliza msikilizaji uweze kuchangia kupitia 22277. Je, kuhusu nafasi, je, unahisi kwamba vijana watakuwa na nguvu katika kuamua nani atakayekuwa kiongozi katika uchaguzi huu au la? Mchango wao utakuwa ni gani hasa ikiwa unahisi kwamba watakuwa na mchango fulani? Katika jumbe ambazo zimetumwa hapa studioni kupitia 22277 ni kwamba youth will not determine successful candidates because of their empty promises. Munyoka kutoka West Pokot. Reverend Magere Joseph mheshimiwa anasema kweli kuhusu swala lake, kila mwambie ashinde kabisa, Mungu atambariki. Na hamjali vijana, ndio maana kura si kitu. Ni kweli bado vijana hawajahusishwa kikamilifu. Example venye katibu ODM alisema juzi kwamba watamwambia Mheshimiwa Bahati kwamba achane na hiyo position na kumpa mgombea mwingine kama vijana inatuvunja moyo. Anazungumzia suala la Bahati pale katika eneo la Mathare. Moses kutoka Mombasa, mimi ni kijana kweli, sisi kama vijana tuna uwezo mkubwa wa kuchagua kiongozi tunayemtaka. Ukienda mbali data za hii mwaka nasema wazee ndio wengi. Sisi kama vijana tuna uwezo wa kushinikiza wazee wetu kuweka kura yao pale sisi tumependelea kama vijana. Kauli muhimu sana bila shaka kwamba hata kama kijana hujasajiliwa, pengine unaweza kumwambia yule ambaye amesajiliwa ambaye ni mzazi wako ama mwingine kwamba weka kura sehemu fulani. Bila shaka ni kauli tu za Wakenya kutoka maeneo mbalimbali. Ni Lewis from Kiboino, vijana hawana mpangilio wa kuwachagua viongozi. Kuwa ni ukweli ni kwamba ground mambo ni tofauti, tusione umati tuone tumeshinda, vijana hawana kura. Benson Chicago.